Michongo TV.
Mimi naitwa Cosato Chumi, mbunge wa jimbo la Mafinga mjini. Maoni yangu kwanza, unajua ukishakuwa kiongozi moja, wanasema huwezi kuwa na maoni binafsi. Kwa mfano kama hapa mimi naongea kama mbunge, kwa hiyo siwezi kujitenganisha mimi maoni yangu na ubunge wangu unless kama hayo maoni nayafanya ndani ya familia yangu. Lakini kama nayafanya mbele ya public, mbele ya jamii, maana yake ni kwamba yale ninayoyazungumza yanawasilisha maoni na mawazo yangu kama mbunge, sio kama Cosato Chumi. Kwa hiyo ukishakuwa kiongozi lazima tujifunze kuwa na mipaka ya kuzungumza kama kiongozi. Kwa mfano, kama unatoa maoni ambayo yanahusiana na mifumo ya uendeshaji wa serikali, utizame, je, unayatoa wapi? Platform gani? Je, unatoa sehemu sahihi na wakati sahihi? Kwa mfano kama swala la CAG. CAG anafanya kazi na kamati za bunge, anafanya kazi na kamati ya bajeti, anafanya kazi na kamati ya laki na kamati ya PAC zile za kusimamia mahesabu mbalimbali ya serikali. Kwa hiyo kama kuna mapungufu, nadhani hayo ndio maeneo sahihi ya kuweza kuzungumza kama kiongozi wa chombo chake na hiki chombo ambacho anafanya nacho kazi. Kuzungumza nje ya pale maana yake ni kukosa kutambua mipaka ambayo mtu unayo kama kiongozi wa taasisi fulani. Kwa hiyo unaweza ukasema sawa, nilikuwa natoa maoni kama binafsi, lakini hapana, ukishakuwa umevaa joho la kiongozi, kama ni mbunge, kama ni CAG, kama ni speaker, kama ni waziri, maana yake unachokitoa kinatoa mtizamo wa kwako wewe katika kile chombo unachokisimamia. Kwa hiyo maoni yangu mimi katika maazimio haya ambayo yametolewa, mimi naunga mkono ili kusudi sio kwa hawa ambao tumewaazimia, lakini hata kwa viongozi wengine, iwe ni wabunge, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, viongozi wa taasisi mbalimbali waweze kutambua mipaka ya utendaji wao wa kazi na wapi watoe maoni yao kulingana na zile nafasi ambazo wanazishikilia.
Kimsingi maazimio mimi nadhani ni fundisho, lakini ni ishara ya kutukumbusha sisi ambao tuna madaraka, ni viongozi, lakini tumeshika nafasi mbalimbali serikalini au nafasi za umma, kwamba tuna haki, tuna uhuru, lakini vina mpaka. Maana kwenye hakuna uhuru ambao hauna mpaka na hakuna haki isiyo na wajibu. Ukiangalia kwanza, tukianza suala la CAG, tumeona kwamba pamoja na kazi kubwa ambayo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikizifanya. Ukiangalia kwa mfano, tumetunga sheria ya madini mwaka jana mpya ambayo imeleta matokeo makubwa sana kwenye ukusanyaji wa mapato kwenye madini, na haya ni matokeo ya ushauri wa CAG kwenye ripoti mbalimbali na watu wengine. Lakini pia umeona tumekuwa tukisimamia mashirika ya umma ambayo CAG mara nyingi amekuwa akiripoti kwamba kuna upotevu wa pesa. Tumeyasimamia. Kwa mfano mimi niko kamati ya PIC, tumeyasimamia mashirika yote zaidi ya 200 ya umma, TANESCO, TANAPA, DAWASCO, DUWASA, yote haya. Na tumeona sasa yamefanya U-turn, yameanza kutengeneza faida, hata yale ambayo yalikuwa yanatengeneza hasara, kuna mengine ambayo yamepunguza hasara, yaenda vizuri. Mwaka jana yametoa zaidi ya bilioni 700 kwenye gawio la serikali. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kazi inafanyika na ripoti ambazo analeta CAG tunazifanyia kazi. Tumeona tumekuwa tunasurubu serikali mara kadhaa hapa bungeni, lakini mtu anatoka tu, anatoka anahojiwa, anasema bunge ni dhaifu. Tunamuuliza ni dhaifu katika misingi gani? Hana majibu. Basi tunategemea kwamba aombe radhi, lakini anasema hataki kuomba radhi. Sasa kwa kweli watu ambao hawapatani hawawezi kutembea pamoja, na bunge na CAG wanafanya kazi pamoja. Hasa kama mwingine anaona dhaifu na anamdharau, legelege, goigoi, ni ngumu, hatuwezi kufanya naye kazi. Kwa hiyo azimio leo linaonyesha dhahiri kabisa kwamba lazima tuwe na mipaka, na tuna imani kwamba mchakato wa kupata kaimu utakuwa ni wa haraka sana, ili tupate na hatimaye tupate CAG mwingine ambaye tutakuwa tunaenda naye, tunamwamini, anatuamini, tufanye kazi ya kuisimamia serikali.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.